Nzoia has been a peaceful county and we want to appreciate his leadership, huyu mzee Francis akiwa hapo katikati yao. Na mimi kama incoming governor wenu naomba muendelee kuniombea. Kuvunjika kwa mwiko sio kufanya nini? Nawashukuru sana kwa sababu mlipigia kura, lakini wengine wakasema nilikuwa nawaambia better the devil you know than the angel you don't know. Lakini wakasema no, better the angel we don't know than the person we know. Sasa mimi nikakaa nyumbani na wengine wana regret. Hata mzee Kauka ananipigia simu kaniambia, mheshimiwa, pole, sisi ndio tulipeleka wengine huko, mzee Kauka, lakini nimekauka hata zaidi. Nikipiga simu saa hizi mteja hapatikani. Nikaambia mzee Kauka, kufanya kosa sio kosa. Kosa ni kufanya nini? Si ni kurudia. Mtarudia kosa. Mtarudia kosa. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naomba mniombee tu 2027 nikuwe gavana wenu. Na mama wetu mpendwa, the deputy governor, Her Excellency. Huyu mama ni rafiki yangu wa karibu sana. Sisi Nairobi tunashiriki na yeye kanisa moja. And your lordship, when she comes, she has a specific position she sits. She sits in front. She doesn't sit anywhere. The first bench, mimi nakaa bench number 5, number 6, number 7. So if you want to know she's in church, nachungulia hivi, akaengi mahali ingine. And you want to pray for her. Last time there were so many frustrations. Tukakutana Nairobi, baada ya kanisa, misa, kaniambia mheshimiwa nataka kukuona. Tukakaa na yeye mahali inaitwa United Kenya Club. Madam wanted to resign as the deputy governor of Trans Nzoia. Nikamwambia no, you are like Siamese twins. Mlipigiwa kura pamoja and madam, do not resign. And nobody should threaten you. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hakuresign. Makofi kwangu. Na alitaka kazi katika serikali kuu. I know His Excellency the President has very good plans for you. And we Bishop wetu Crowley is very to our president. Even when they appointed the cabinet, many people expected this. Bishop himself called me. Akapigia president, akapigia, lakini sitaki kuingia kwa hiyo maneno. Mimi na bishop ndio tunajua hiyo maneno. Sahau yaliyopita na tufanye nini? Tukange yajayo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda. Mimi bado niko. Bado niko, tuna mark time. But as the great people of Trans Nzoia, mimi nataka kusema hivi. Watu wa Trans Nzoia, you go register as voters. Na sisi tukiwa hapa tumeambiwa ya kwamba IEBC mahali wanafanyia voter registration ni mbali. Na tunaomba wakuje kwa vijiji ndio waregister hao vijana wetu. Mahali kama hapa matanga kubwa kama hii, wangekuwa na kibanda hapo nje, wanafanya nini? Wanafanya registration. Na Madam Chief, na kuona umeanza kushika network mzuri. Wewe jaribu, you go talk to them so that they can go to the village as much as possible. Kitu ya mwisho, tunaomba serikali kuu, sisi tukiwa wakulima, saa hizi watu wamevuna mahindi, mabrokers wamejaa. Tunaomba National Cereals and Produce Board inunulie mkulima mahindi at least 5,000 shillings per bag. Tunapanda mahindi, lakini watu wananunua mahindi wanaenda wanashaga, wanakuja kutuuzia bei iko juu. Nimeona unga ingine inasema kama sio Kavagara wacha kiumane. Nimeenda kununua hiyo Kavagara, pesa ya hiyo Kavagara iko juu zaidi. Na wananunua huku inaenda inashagwa kule Kirinyaga. Na wana purify. Sasa the businessman benefits, lakini mkulima wa hapa Trans Nzoia mwenye alipanda hiyo mahindi analala njaa. Ndiposa tunaomba serikali kuu itengenezee mkulima hiyo mahindi bei ikuwe sawa sawa. Na mwalimu wetu ako hapa, Mwalimu Cosmas. Huyu mwalimu wetu amekuwa principal wa St. Anthony.
Na mzee huyu wetu Francis, we've been with him on the board. So I was humbly requesting before niite Her Excellency the Deputy Governor, niite huyu mwalimu wetu, kwa sababu huyu amekuwa mwalimu rafiki yetu wa karibu. Ameshaongea. Oh, pole. Unajua sikuwa nimejua. Na mpango yetu ya kwanza hiyo nitarajia huyu Deputy Governor aongee. Yenye tulikuwa tumepanga.
So kama my brother alikuwa ameongea, hiyo ni sawa sawa. Basi sitaki kuongea mambo mengi, lakini mimi nataka tu kuwaomba tuombee serikali kuu. Mimi nawashukuru, mlinipa tamu ngapi? Wewe ukitengeneza chapati ikiiva upande huu, si unapandisha upande mwingine? Sasa mtapatia William Ruto tamu mbili. Hebu nione mikono, nasema two term, two term, two term, two term. Thank you very much. Hiyo ndio sisi tunataka tuendelee namna hiyo, ama namna gani? Basi wakati huu mniruhusu, na vile vile mkiombea serikali kuu, muombee serikali ya county. Are we together? Mtaombea vile vile serikali ya county, lakini mwenye ako serikali ya county amesema hataki two term, yeye anataka one term. Na akienda Chris Wamalwa ndio huyo hapa, anasema kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, mambo ifanye nini? Ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Basi may I take this opportunity now to invite Her Excellency, mama wetu, mama wa heshima, Mama Philemon, to come and mourn. Karibu mama. Thank you. So huyu mama ni wa nguvu, umemwangalia mzuri na ni Mkristo kweli kweli, hana maneno. Welcome.